Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani ambaye anaitwa Antony Blinken amekataa kusalimiana na waziri wa mambo ya nchi za nje wa taifa la Urusi walipoweza kukutana mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 katika kikao cha mataifa makubwa sana kiuchumi ya G20 nchini Indonesia. Hata hivyo sasa, aliyeanzisha ugomvi huo ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani ambaye anaitwa Antony Blinken. Wamejikuta katika changamoto kubwa sana ya namna hiyo, na chanzo kikitoka Marekani baada ya Marekani kuweza kutamka kupitia kwa Antony ambaye ndiye mjumbe wake rasmi katika kikao hicho ya kwamba yeye aliona moja kwa moja Urusi ikihusika kuweza kudidimiza uchumi wa Marekani na mataifa mengine duniani kwa ujumla moja kwa moja baada ya kuweza kufanya mashambulizi makubwa sana katika taifa la nchi ya Ukraine. Tangu kuweza kuanza kwa vita hiyo, ina maana waziri huyo wa mambo ya nchi za nje ambaye anaitwa Antony alisema kwamba vyakula vimekuwa shida kubwa sana katika mataifa mengi sana ulimwenguni, lakini pia nishati imeleta taharuki kubwa sana na mwisho wa siku kutengeneza mazingira mabaya hasa